Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya leo, kwa muda huu wa asubuhi, tunakuwa tuna tafsiri ya Qur'ani tukiwa hapa Kidoti Markazi, kama ni sehemu ya kuianzia asubuhi yetu kwa kheri, na tukiwa tuna matarajio kamili kwamba Abu Umama al-Bahili amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, man ghada ila almasjidi, mtu atakaye kwenda mapema msikitini, la yuridu, hakusudii jambo jingine lolote, illa an yataallama khaira, isipokuwa kwenda kujifundisha khairi kama ni mwanafunzi, au yuallimahu, au kwenda kuifundisha ile khairi kama ni mwalimu, illa kana ajruhu, isipokuwa mtu huyu ujira wake unakuwa ka ajri hajin, ni sawa na ujira, yani malipo ya mtu aliyekwenda hija, taman hajjatuhu, ambaye hija yake imekamilia. Hili ndilo ambalo linatupa faraja na furaha kwamba mapema kama haya tukiwa tunaianzia asubuhi yetu kwa kheri, na kama ndiyo kipaumbele chetu, tukitarajia malipo hayo makubwa ambayo ni kulipwa thawabu za mhujaji ambaye hija yake imekamilia na malipo ambayo mwishoni kwake ni pepo. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji, shirikiana na sisi kwenye kheri hiyo. Inshallah Mungu atajua nini cha kukupa, kwa sababu asili ni kwenda mapema msikitini, lakini malengo ni asubuhi mapema kuiamkia kwa kheri, ukiwa ni mwalimu au ni mwanafunzi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe malipo kamili aliyoyaahidi kwa vikao kama hivi, ili iwe ni sababu ya sisi kwenda peponi pamoja na nyinyi. Na tukumbuke kwamba bado tuko kwenye Suratul Mudaththir, na leo hii tunaondokea aya ya 26 hadi aya ya 30. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Sauslihi sakar wama adraka ma sakar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alayha 19. Sadaqallahu alazim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, baada ya kukerwa na Walid ibn Mughira la'natullahi alayhi, baada ya kufikiria nini akiseme kuhusiana na Qur'ani mpaka kiingia akilini na watu waweze kumkubali juu ya hilo, baada ya kuwa hana lolote alilopatia, Mungu amesema tena, sauslihi sakar, nitamuingiza huyo ndani ya moto wa Sakar ambao uko ndani ya moto wa Jahannam. Sauslihi sakar, nitamuingiza huyo ndani ya moto wa Sakar ambao uko ndani ya shimo hilo hilo la moto wa Jahannam, kwa sababu moto unayo majina mengi mengi: Sakar, Hawiya, Wailu na kadhalika. Sauslihi sakar, nitamwingiza yeye ndani ya moto wa sakar kama kakosa adabu. Wama adraka, na ni kipi kitakacho kujuilisha wewe kama ni Muislamu. Ma sakaru, ni nini hiyo sakar? Asili anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, malengo ni kwa kila mwenye kusoma kitabu hiki. Wama adraka ma sakar, na ni kipi kitakacho kujulisha wewe ni nini hiyo sakar? La tubqi wala tadhar, haiachi nyama wala mifupa, unavuruga kila kitu, halafu ile nyama inaota tena, halafu na mifupa inaota tena, halafu unaendelea kumuunguza ili kupata maumivu mapya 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 kisha mapya. La tubqi, hauachi nyama, wala tadharu, wala hauachi mifupa, yote unavuruga moto huo. Ni hatari kubwa, na mtu mara nyingine hukatazwa jambo akasema na nikaingizwe huko motoni. Huu ni mwendawazimu, ana akili, kwa sababu huwa duniani anauogopa, hawezi kunywa chai kabla ya kupita hewa wala uji, wala hawezi kuingiza mkono hata ndani ya kile chakula kinachopikwa, licha ya ule moto wenyewe. Lakini kwa ujinga wa mtu anakubali kusema na nikaingizwe huko motoni, ataingia nani kama wengine hatakuwa wabaya? Haya ni maneno ya kijahili, kuonesha mtu mjinga kweli kweli kabisa. Yule kuku basi atakuwa ana uafadhali, anauelewa, kwa sababu akijua huu moto anauogopa, hali siku ya Kiyama haendi kuingia. Lakini mtu mwenye akili anathubutu kusema na nikaingizwe kwenye huo moto. Mungu atuepushe na kauli za kijahili kama hizo. Sauslihi sakar, nitamuingiza yeye ndani ya moto wa sakar, ambao ni sehemu ya migao ya mioto, kwa sababu hii aina za mioto hii zimegawiwa kwa aina ya vikundi vya watu. Wenye makosa aina hii wanaingizwa huku, wenye makosa aina hii, lakini uko ndani ya moto wa Jahannam. Kwamba Jahannam ndio kituo kikuu, shimo kuu, ndani yake kuna matawi huko. Sauslihi sakar, nitamwingiza yeye ndani ya moto wa sakar. Wama adraka, na ni nini kitakacho kutambulisha wewe ma sakaru, ni nini hiyo sakar? Hii imerejea tena kwa taadhimi lishaniha, kulifanya kubwa jambo hili la moto. La tubqi, hauachi nyama, wala tadhar, wala hauachi mifupa, unavuruga kila kitu, alafu unarejea mfupa na nyama kuanza upya ili kupata maumivu mapya. Lawahatun lilbashar, unaunguza ngozi. Lawahatun lilbashar, unaunguza ngozi, inatoka kabisa, halafu ile ngozi inakuja tena, kwa sababu mtu akiwa hana ngozi haumii. Tumefahamiana eh? Kama ilivyokuja aya ile kila atakapokuwa ameungua, badalnahum juludan ghairaha, tutabadilishia ngozi nyingine. Malengo ni nini? Liyadhuku adhaba, ili waonje adhabu. Ujaribu kusema kwamba wamegundua wazungu kwamba kumbe mtu akiwa hana ngozi haumii, ati wamegundua. Na Qur'ani ipo tokea wao hawajazaliwa kwamba mtu akiwa hana ngozi haumii. Kwa ndiyo ikawa kila ile ngozi inapoungua, badalnahum juludan ghairaha, tutabadilishia ngozi nyingine. Liyadhuku adhaba, ili waionje tena adhabu mpya. Kwa hiyo lawahatul lilbashari, unaunguza ngozi. Tumefahamiana eh? Bila kufika mfupa. Lawahatul lilbashari, inaunguza ngozi.
mpaka inakuwa haipo kabisa. Tumefahamiana eh? Alaiha, kwenye moto huo, 19, kuna malaika 19 ambao ndio walinzi wa kituo hicho. Alaiha, kwenye moto huo, ala si kwa maana ya juu ndio wameukanyaga eh? Alaiha, kwenye moto huo, 19, kuna malaika 19. Tumefahamiana eh? Iliposhuka aya hii, qala ba'dhu al-kuffari, wamesema baadhi ya makafiri, wakana qawiyan, alikuwa mtu huyo ni mwenye nguvu, shadida albasi, hata kupigana anajua sana, ana vita vikali. Alisema mtu huyo anaitwa Abul Ashuddi, Mungu kampa nguvu za kweli kweli huyo. Tumefahamiana eh? Alisema ana akfikum 17, mimi nitakutoshelezeni 17, mtapambana nao malaika hao. Wakfuni antum ithnaini, nitoshelezeni mimi wawili, nipeni msaada kwa wawili. 10 na ngapi? 17 atakuwa nao. Anajua mkono wa nguvu huyo kupigana, na Mungu kampa nguvu. Tumefahamiana eh? Kwa siku hizo Abul Ashuddi ndiye mtu mwenye nguvu jeki, hiyo hilo lilikuwa ni jeki. Tumefahamiana? Kwa hiyo anasema 17 atapambana nao, wasishughuliki, hakuna mtu atakayeingizwa motoni. Wakfuni antum ithnain, nitoshelezeni mimi kwa hao wawili. Kidogo pumzi zitaniisha, lakini kama wataingia uwanjani, piga ngumi, mateke, ng'oa jino, hamna kitu. Kwa sababu walidhani wao makafiri kama watakuweko hawa malaika, mbona kidogo mno, na hawajawahi kuwaona malaika, nadhania labda kama wao tu, ukubwa wao na urefu wao na nguvu zao. Tumefahamiana eh? Na malaika hawa ni Maliku na kikosi chake. Tumefahamiana. Na pia kuna kauli inasema hii 19,000 malakin ni malaika elfu hawa, 19,000 malakin ni malaika wengi kuliko hivyo ilivyo dhahiri ya aya. Tumefahamiana eh? Alaiha, kwenye moto huo, 19, kuna malaika 19. Mmoja katika makafiri laanatullahi alaihi Abul Ashuddi ni mtu ambaye Mungu kampa nguvu kama jeki au kuliko. Huyu aliwahamasisha jamaa zake, msishughulike, msidanganywe na Muhammadi, bali mimi 17 nitawazuia wasimdhuru yoyote, na nyinyi nyote tena ndo Makureishi na makabila yenu yote ndo mtashindwa na wawili, nyinyi ni kamati yenu ya wawili, hakuna yote atakayekwenda motoni kama itakuweko hiyo kufufuliwa. Tumefahamiana eh? Lakini kauli sahihi insha Allah, malaika hawa wanaotajwa 19 ni wale wakubwa, ina maana wadogo kuna wengi, na kwa idadi ya wingi wa malaika hakuna kiumbe chochote kinachojua hivyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua askari wa Mola wako kama sio yeye.
Na imethibiti hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud kwamba Mtume amesema, yu'ta bi jahannama yawmaidhin laha 70,000 zimam, italetwa jahannama siku hiyo kwa kuja kuingizwa wale waliomwasi Mungu, ikiwa ina pingu 70,000, pingu 70,000. Ma kulli zimamin, pamoja na kila pingu ile moja, 70,000 malakin yajurunaha, kutakuwa kuna malaika 70,000 wanaiburura. Tunafahamiana eh? Moto wa Jahannam utakapoletwa sasa, uzilifatil janna, utakaposogezwa ule moto ule wa Jahannam utaletwa siku hiyo ukiwa una pingu 70,000. Tunafahamiana eh? Ma kulli zimamin, pamoja na kila ile pingu moja, 70,000 malakin yajurunaha, itakuwa kuna malaika 70,000 wanaiburura, yani wanaikokota. Waqad warada fi sifati alkhazana, na hakika imekuja habari kuhusiana na sifa za hawa malaika wa motoni. Inasema kwamba anna ayunahum, hakika macho yao walinzi wa peponi, kalbaraqi alkhatif, kama ule upepa wenye kuumiza macho. Wa anyabahum, na meno yao, wa anyabahum, na meno yao, kasiyaswi ay kuruni albakara, yako kama pembe za ng'ombe. Yale meno yametoka nje yako kama meno, yako kama pembe za ng'ombe. Ni jino hiyo ya malaika walio kwenye milango ile ya moto wa Jahannam. Wa ash'aruhum, na nywele zao, tamassu aqdamahum, yanagusa miguuni kwao, wana minywele mikubwa ya kutisha. Yakhruju lahabu nari min afwahihim, unatoka ule ulije wa moto ule ule unaokuja juu na kurudi, ule moto ambao unakwenda juu na chini ule. Wakisema takharuju lahabu nari min afwahihim, unatoka uwako wa moto kwenye midomo yao. Ma baina mankibai ahadihim, palipo kati ya bega la mmoja wao hadi kufika jingine, masiratu sana, pana masafa ya kwenda mwaka mzima. Anasema kwamba ma baina mankibai ahadihim, palipo katikati ya mabega ya mmoja wao, masiratu sana, pana masafa ya kwenda mwaka mzima. Nuziati minhum rahma, huruma kwa wao imeondoshwa. Yadfa'u ahaduhum 70,000 marra, yadfa'u ahaduhum, anawasukuma mmoja wao wale watu wa motoni waingie motoni, 70,000 maratan wahida, watu 70,000 kwa mara moja. Na kwa hadithi nyingine zilizokuja watakuwa wana jiti ambalo limekaa kama hivi, lina matawi huku wamekamata. Kwa hiyo anaelekeza tu vup, Hop, 70,000 hop, tahamaki. Muda mchache watu wa peponi wote washaingizwa kwenye mshimo. Haingizwi mmoja mmoja, wanaelekezwa tu ule hop, wanasukumwa huko. Tumefahamiana hapo. Mmoja katika hao malaika wa motoni, yani kila mmoja atakuwa nakafanya kazi hiyo, watu 70,000 dafatan wahida, kwa msukumo mmoja wameingizwa peponi. Fayarmihim haithu shaa min jahannam, atakuwa anawarusha kwenye moto kwa upande utakao. Wanamimina huko, utafikiria wale samaki wa meli za uvuvi bahari kuu. Wakisha kuingizwa wale wako pamoja kwenye nyavu ile nzito, basi inaletwa kwenye chombo, inafunguliwa, kwa hiyo wataingizwa hivyo. Tumefahamiana. Na katika hadithi nyingine, baada ya kuona kwamba tayari makafiri wataingizwa bila huruma kwa namna kama hiyo, basi imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, lamma nasalati hadhihi alaya, wakati iliposhuka aya hii, alaiha 19, kwenye moto kuna malaika 19. Basi vile vile kama vile alivyosema Abu al-Ashuddi bin Kildata bin Khalf al-Jumhi, basi kuna na kafiri mwingine laanatullahi alaihi, naye alijilabu na akasema Abu Jahli laanatullahi alaihi liquraishin, laana za Mungu ishuke juu yake kwa Makuraishi. Mtu akifa kwenye ukafiri inajuzu kumlani. Sasa na jahili huyu Abu Jahli aliwaambia Makuraishi, thakilatku ummahatukum, mama zenu awakose, mnatishwa na nani nyie? Mama zenu kazaa wanaume na anajisifu nina wanaume, leo mnakuja kutishwa na Muhammad, nini nyie? Thakilatku ummukum, mama yenu akukoseni, mama zenu wakukoseni. Neno hili Waarabu huwa wanatumia dhahiri, utaona kama ni kuwapiza, lakini uhakika wake ulivyo ni kumtanabahisha mtu. Thakilatku ummukum, wakukoseni mama zenu nyie. Thakilatku ummahatukum, wakukoseni mama zenu nyinyi. Mnatishwa na Muhammadi, anawaambieni ati walezi wa moto ni 19, ndo wamuingize nani motoni? Wa antum shajaanu, na nyinyi mashujaa kupigana mnaweza. Kaambia afayajizu kullu asharatin minkum, hivyo watashindwa kila watu 10 kati yenu nyinyi, an yabtishu biwahidin minhum, kumkamata mmoja kati ya wao. Ndipo hapo fakala Abul Ashuddi, Abul Ashuddi jeki hilo likasema, laanatullahi alaihi, ana akfikum minhum 17, mimi nitakutoshelezeni kwa hao 17. Tumefahamiana tena, pumbavu, masikilizeni hizo kauli. Asharatun ala dhahri, 10 watakuwa juu ya mgongo wangu, piga tuko kama tikitaka. Wa sab'atun ala batni, na 7 watakuwa kwa upande wa tumboni mbele, piga mbele kwa. Tumefahamiana eh? Piga mbele, piga nyuma, ukesha zunguka, piga teke, kapiga mkono. Tumefahamiana eh? Ndio maana wangapi wale wakumi watakuweko mgongoni. Tumefahamiana, kwa sababu ndo mtu anajua ngumi anapiga zaidi walio nyuma kuliko hata mbele, sababu anaangalia yule kama ana jicho la nyuma. Nasema 10 watakaa upande wa nyuma huko, 7 watakaa upande wa mbele, watakiona cha mtema kuni. Nyinyi mnatishwa tishwa tu. Wakfuni antum uthnaini, nyinyi hawa wawili tu ndo ninamwachieni, watakiona cha mtema kuni. Tumefahamiana. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, annahu qala, hakika alisema, ana amshi baina aidikum ala sirati, mimi nitakuwa mbele kabisa, nitakwenda mbele yenu kwenye hiyo sirati, anawadanganyeni Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana. Fa adfa'u asharata, nitawasukuma 10 bimankibaya, kwa nini? Mabega yangu, bap, amna kitu, kaanguka yeye motoni. Ujinga una mitihani. Nasema fa adfa'u asharata bimankibail aymani, malaika 10 nitawasukuma kwa bega langu la nini? Kuliani. Wa tisata, hii ni riwaya nyingine na malaika 9 bimankibail aisari, nitawasukuma kwa bega langu la kushoto, finnari, ndani ya moto. Watamli, mkisha mtapita, mmeshinda, hakuna atakayeguswa. Fanadkhulul janna, alafu tuingie wapi? Peponi. Lakini hiyo zaidi tutakujaona kwenye aya hiyo, wama jaalna ashaba nari, na sababu zake. Na pia miongoni mwa kushuka aya hiyo alaiha 19, imepokelewa hadithi kwamba kuna kundi la Mayahudi lilimuuliza mtu mmoja katika masahaba wa Mtume kuhusiana na walinzi wa motoni. Maana hakika Muhammad, wewe ukimwasi Mungu unakwenda kuingizwa motoni. Hebu tuambie wewe kuhusiana na hawa malaika wa motoni. Maana tunaona anachokisema ni Kichina. Watu wote wakaingizwa na malaika 19. Kama tulivyoona wengine wamefasiri kwa dhahiri 19 kama ni 19, wengine wametafsiri wale malaika wakubwa katika malaika watakao kuwepo sekta ya motoni ndiyo 19. Tena wallahu aalam. Sasa yule Muislamu akaja akampa habari, nimeulizwa na Mayahudi hivi hivi. Fanazala alaihi saata idhin, ikashuka kwake yeye Mtume muda ule ule, alaiha 19. Kwa hiyo hapa tutaweka muhtasari wa tafsiri yetu ilikuwa ni hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.